Kuna comment nyingi sana nimeziona Instagram, wapi, watu tofauti tofauti watengeneza vi content vyao na nini, wanajaribu kuelezea situation yangu ambayo hata wao hawaijui. Naomba niseme kitu kimoja. I'm a business woman. Mpaka uone nimetoka, nimekuja mtandaoni kusema moja mbili tatu haiko hivi, tafadhali nisihusishwe. Mimi Niffer kwa nilipofikia sasa hivi, ujue iko sababu ya msingi. Hakuna mtu kwenye hii dunia atakuwa na mtu mzuri ambaye anajua kabisa this person is my ride or die kwa ulimwengu wa sasa hivi ulivyo, akamwacha mtu aondoke. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu alinipitisha gerezani makusudi. Labda alinipitisha kule kuniambia, we mtoto, usipokuwa makini ni huku tena nitakapokurudisha. Ni huku. Alinipitisha makusudi kwamba ukiendelea kuna vitu kufumba macho ndo huku nitakapokurudisha. Sitaki kuongea sana. Najua mnanitrigger, mnanitrigger, mnanitrigger. Kuna vitu mnataka niongee. Sitovizungumza mpaka siku itakapofika mwenyewe ambaye anahusika na hili jambo lote atakaponitrigger na yeye ndo nitaongea. Kwa sasa hivi nilichokifanya ni kuweka wazi mipaka, boundaries, kwamba sina ushirikiano wa kibiashara na mtu yoyote. Si ushirikiani kibiashara na mtu yoyote, sina mahusiano na mtu yoyote. Kwa heshima tu, bila kusema sijui nini wala nini wala nini. Mi bado ni mdogo sana, ndo kwanza na miaka 26. Kuna vitu kwa afya yangu ya akili siwezi kuvihendo. Mlitaka nije hapa nimekufa kwamba msikie tu Jennifer Jovin afariki dunia. Naombeni niache. Nyie wote mnaotengeneza vi content, sijui mtu alisimama na wewe akiwa gerezani kwa video ya dakika moja. Rafiki zangu walikuwa hawaji gerezani. Mama yangu alikuwa haji gerezani kila siku. Wadogo zangu walikuwa hawaji. Na walikuwa wanakuja kila Jumamosi. Walikuwa hawashoot video dukani. Mnajua maana ya ni watu wachache sana wenye akili timamu watakaoweza kunielewa. Watu wazima watakaoweza kunielewa. Mimi ndo najua Mwenyezi Mungu kaniepusha na kitu gani. Ndoa yangu ya kwanza kwake ni ndoa yake ya pili. So please msinitrigger kutaka mimi niongee vitu sijui nifanye nini sijui nifanye nini. Hakuna aliyekuwa ananisaidia.